Leo nakwenda kukuelekeza namna gani unaweza kufanya mpenzi akuwaze, akufikirie, hata kama anakuwa hana muda na wewe, namna gani unaweza kufanya aanze kukuzingatia, aanze kukuwaza, awe nawe kwenye akili yake muda wote, asifikirie mtu yoyote zaidi yako, kwa kupitia spell hii rahisi kabisa kwa kutumia karatasi. Hello, habari, karibuni tena kwenye channel yetu. Na kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, tafadhali usisahau kubonyeza neno subscribe ili wa kwanza kuona kila tutakapokuwa tunaposti video mpya. Au unapitia changamoto ya mahusiano, mpenzi wako anakuwa hakupi muda wake, hakuzingatii, basi pia utatumia spell hii. Kwa hiyo utaandaa karatasi yako, na karatasi nimesema ambayo inakuwa ni bora ni ile ambayo inakuwa ni nyeupe, ambayo inakuwa haina mistari stari. Kwa hiyo utaandaa karatasi yako nyeupe kama hii, na katikati ya karatasi hii utatakiwa kuandika jina la yule mpenzi wako. Hili hapa utatakiwa kuandika jina la yule mpenzi wako mara tatu. Kama hivi utatakiwa kuandika jina la huyo mpenzi wako au mwanamume wako mara tatu. Mfano mimi nimeandika hapa Juma Athumani. Hili ndio jina la mpenzi wangu na ndio nimeliandika hapa katikati ya karatasi hii. Sasa katika lile jina la mpenzi wako utatakiwa na wewe uandike jina lako humo humo katikati ya hii jina lake. Yaani mfano mimi naitwa Seven Beauty. Ndani mmeona, yani nimeandika jina langu katikati ya lile jina lake, na nitarudia hivyo hivyo mara tatu. Naona yani nimerudia lile jina langu katikati ya lile jina lake, yani nimelirudia mule mule katikati jina lake na jina langu. Kwa hiyo hapa lipo pamoja kama unavyoona hapa. Na baada utakapomaliza kuandika majina yote hapa katikati ya hii karatasi, utaanza kunuia kwamba ninanuia wewe Juma Athumani, unipende mimi Seven, uniheshimu, unisikilize, uniwaze muda wote kwenye kichwa chako, usiwe na mawazo ya mwanamke yoyote zaidi yangu. Nitakapokutafuta kupigia simu upokee na kunisikiliza ombi langu kwa haraka, usiwe mtu wa kunikatalia kwa kitu chochote nitakachokuwa ninakwambia. Mimi ndo niwe jambo la kwanza kwenye akili yako. Usimsikilize mtu zaidi yangu wala kumfanyia mtu kitu zaidi yangu. Unaonuia pale. Kisha baada ya hapo unatakiwa uwe umeandaa mshumaa wako au moto wako mdogo tu, utakiwa kwamba moto mkubwa, ndio maana nimesema unaweza kutumia mshumaa. Kwa hiyo baada ya hapo utaikunja karatasi yako, kisha utatakiwa uichome, ila majivu ya hii karatasi inatakiwa uyapate. Kwa hiyo ndio maana nimesema kuchoma kwa kutumia mshumaa au tu kiberiti itakuwa ni vizuri. Kwa hiyo utawasha moto hii karatasi yako, hakikisha unapata tu majivu yake, yani ya majivu yasipotee ya hii karatasi. Kisha baada ya hapo, baada ya kumaliza kufanya spell yako hiyo, umenuia vizuri, umetaja jina lake, umenuia mpaka umehakikisha umemaliza manuizi yako yote. Usitakiwa kuchukua karatasi hii ambayo umechoma, yale majivu yake utatakiwa kuyafukia. Yaani yale majivu unayafukia au unaweza ukayatupa chini ya mti. Tunasema kama kuna sehemu unakaa kuna miti, unaweza ukaenda ukatupa chini ya ule mti, ukatupa yale majivu yake. Kama hakuna, ni vyema ukayafukia. Zoezi hili ni vyema kufanya siku yoyote, ila isiwe siku ya Jumanne, na muda wowote ule unaweza kufanya zoezi hili. Ila katika kufanya zoezi hili hakikisha mwili wako unakuwa ni msafi, hauna nuksi, hauna vifungo, hauna laana za familia za kuku kwenye mwili wako, mwili wako hauna vifungo vyovyote, umeoga dawa vizuri za kusafisha nyota, umefungua vifungo kwenye mwili wako. Utakapofanya zoezi hili, hakika mpenzi wako lazima uone mabadiliko kwake. Nashukuru sana kwa kunisikiliza, na pia napenda kusisitiza kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, tafadhali usisahau kubonyeza neno subscribe ili kwanza kuona kila tutakapokuwa tunaposti somo jipya.